Tuelekee huko Kakamega ambapo miili minne ya jamaa wa familia moja ilizikwa leo katika kijiji cha Emasinga, kaunti ya Kakamega, chini ya ulinzi mkali wa polisi. Wanne hao walifariki baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kuhusu mzozo wa ardhi. Hakuna jamaa wa familia hii ambaye aliruhusiwa kuhudhuria mazishi hayo, huku polisi wakiruhusu tu majirani sita kuzika miili hiyo.
Miili ya John Opondo na wanawe wawili na ya jirani wao hatimaye ilizikwa chini ya ulinzi mkali wa polisi.
Hamisha hapa duniani, wape amani.
Mazishi hayo ambayo yaliendeshwa na kanisa Katoliki yalihudhuriwa na waombolezaji sita pekee. Mwakilishi wadi, jamaa na marafiki waliachwa nje. Wiki iliyopita Ernest Ndege Opondo aliuawa na watu wasiojulikana kwa madai ya ugomvi wa shamba ambalo lilifanya watu wanne wa familia moja kuuawa.
Nataka kuwaomba tudumishe amani. Tukitoka hapa sisi tumemaliza mambo ya mazishi. Hatungependa mtu mwingine tena rudi nyuma kuleta vurugu ili tena turejee hapa kwa mambo mengine.
Tunasema tumepoteza watu wengi, tena tumepoteza principal. Hatutaki kitu kama hii irudie kwa hii ukoo yetu, iende kabisa.
Tuongoze na hasa Mungu atupe hekima ya kujua.
Afisa mkuu wa polisi wa Navakholo Jacob Chelimo, ambaye aliongoza maafisa wake kutoa ulinzi wakati wa mazishi haya, aliwataka kuishi kwa amani.
Ningeomba tu watu wa sehemu hii watumishe amani, na sisi kwa maafisa wa usalama tutaendelea kuweka doria katika area hii mpaka usalama urejee kabisa.
Mazishi haya yalichukua muda wa chini ya nusu saa kumalizika.